Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la rabbud dayyan. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Tumekutana tena leo katika kipindi chetu kingine katika kukumbushana na kuelimishana yale ambayo yanastahiki katika dini yetu. Darasa letu la leo litazungumzia kurudisha vitimbi kwa adui. Kurudisha vitimbi kwa adui. Binadamu tumeumbwa, tuna tabia tofauti. Wako binadamu ambao wao huwa ni watu washari kwa wenzao, aidha kuna sababu, aidha hakuna sababu. Na wako watu wanafanya vitimbi kuwafanyia wenzao bila sababu, ili mradi tu wapate kuwaathiri. Sasa kwa mtu ambaye anajua kwamba mimi nina mtu ananifanyia vitimbi au ananifanyia hasadi bila sababu, kurudisha vitimbi, soma aya hizi mbili zifuatazo. Aya ya kwanza utasoma aya ya 50 katika Suratu Namli. Aya ya 50 katika Suratu Namli. Wamakaru makara wa makarna makara wa hum la yashurun. Wamakaru makara wa makarna makara wa hum la yashurun. Hii ni aya 50 katika Suratu Namli. Wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yashurun. Wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yashurun. Utaisoma aya hiyo mara 1350. Mara 1350. Huo ndio ukamilifu wake. Huo ndio ukamilifu wake. Na kwa uchache wake unaweza ukaisoma mara 950. Ukamilifu wake ni kuisoma mara 1350. Wa makaru makaru wa makarna makaru la shurun. Wa makaru makaru makarna wa hum la shurun. Wa makaru makaru makarna makaru la shurun. Mara 1350. Huo ndio ukamilifu. Lakini uchache wake unaweza ukaisoma mara 950. Kwa hiyo utakuwa umepunguza hapo idadi kadhaa, kama 600 zitakuwa zimepungua. Kwa uchache utaisoma mara 950, lakini ukamilifu wake utaisoma mara 1350. Sasa unaisomaje? Unasoma kwanza 50, halafu unatia maombi yako. Na kama unamfahamu huyo mtu anataka kukuharibia kazi, hali ya kuwa wewe hujamtendea chochote kibaya, au anataka kuharibia ndoa, au anataka kuharibia ujirani, wewe hujamfanyia chochote kibaya, yeye ndo anakufanyia vitimbi, unamfahamu. Kwa hiyo utasoma kwanza 50, alafu utamuomba Mwenyezi Mungu akuepushe na vitimbi vyake. Halafu utasoma 300, utatia nia, halafu utasoma 1000. Kwa hiyo utaanza na 50 nia, 300 nia, 1000 nia.
Na kama utasoma idadi ya 950 utaanza 50 nia, alafu utasoma 900 utatia nia. Hiyo ni aya ya kwanza, aya 50 katika Suratu Namli. Ukimaliza kusoma hiyo utasoma aya 58. Aya 58 katika Suratu An-Najmi, iliyomo katika Surati An-Najmi aya 58. Laisa laha min dunillahi kashifa. Laisa laha min dunillahi kashifa. Utaisoma mara 1111. Mara 1111, 1 1 1. Na utasoma vile vile, utasoma 100 utatia nia. Utasoma 11, utasoma 10 utatia nia. Utasoma 100 nia, alafu 1000 nia. Ukifanya hivi bifadhilillah, Mwenyezi Mungu atavirejesha vitimbi vya huyo anayekutimbia vitimbi. Na watu wamekuwa na hasadi sana siku hizi. Kwa hiyo darasa letu la leo lazungumzia kurudisha vitimbi kwa mtu anayekufanyia vitimbi. Mtu anakufanyia makri ili uharibikiwe wewe. Umepata cheo, alhamdulillah, kuna mtu hataki wewe uendelee na cheo hicho. Umepata pesa, alhamdulillah, umefungua duka, eti jirani yako hataki ufungue duka hapo. Yaani kana kwamba ukifungua duka hapo riski itakuwa yeye haiwezi kwenda kwake. Anafanya vitu vya ovyo, anakutupia uchawi, ushirikina. Soma hizi aya mbili. Soma hizi aya mbili kwa utaratibu uliosema, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kama anataka uhame wewe, atahama yeye. Kama anataka udhalilike wewe, atadhalilika yeye. Na hivi ni vitu vya kuambiana. Na hii ni agizo. Mtume swalla salam anasema iqra'ul Qur'ana was'aluhu bihi Allah. Mtume swalla salam ametoa agizo, someni Qur'ani na mumuombe Mwenyezi Mungu kupitia Qur'ani hiyo. Kwa hiyo hili ni agizo, na hizi zinaitwa khawasul Qur'an, inaitwa ni matumizi ya Qur'an. Kwa wale waliosoma fani ya tafsiri, hata ukienda kwenye kitabu cha Al-Itqanu fi Ulumi al-Qur'ani cha Imamu As-Suyuti, ndani ya kitabu chake kuna sehemu ameandika khasaisul Qur'an, matumizi. Kwa hiyo Qur'ani na matumizi. Kwa hiyo leo tumeleta somo letu hilo kufundisha kurudisha vitimbi kwa mtu ambaye anakutimbia vitimbi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.